Shemeji, ni kwa nini unapunguza nguo zako? Hivi unafikiria mtu akija humu akatukuta kwenye hii hali atajifikiria nini? Naomba unisikilize shemeji, hata kama humheshimu dada yako, naomba usifanye kitu kama hichi. Mbona unazidi kunichanganya shemeji? Au ndo tuseme ugonjwa unakupelekea vibaya? Shemeji, mbona mnazidi kunichanganya akili lakini? Hilo swala unalolifanya naomba usitishe mara moja shemeji. Unajua mimi nimejitolea kukusaidia kwa sababu tu ya kujali afya yako, na pia we ni mdogo wake na mke wangu. Sasa hayo mengine unaotaka kuyafanya kiukweli mi hata sikuelewi kabisa.
Utanielewa tu shemeji, mwenzako nasikia baridi, nahisi baridi sana. Acha tu nijaribu kupunguza hizi nguo. Nimesema nasikia baridi, basi nimechanganya, nasikia joto. Shemeji, kuna joto sana, kwani wewe hausikii? Hausikii shemeji? Basi naomba jaribu kupunguza na wewe nguo. Eti shemu, fanya hivyo tafadhali.
Shemeji, kwa hiyo haya yote ulikuwa unayafanya kwa sababu ya upendo tu, si ndio? Kumbe huumi kabisa. Yaani umejitolea hadi kufanya kujirahisisha kote huko kwa ajili ya kunipenda mimi tu shemeji. Hivi unafikiri dada yako akija akanikuta niko na wewe kwenye hali kama hii, unafikiri ataniamini? Shemeji, mbona unataka kuniweka matatani lakini? Kwa hiyo ulikuwa ukiniigizia tu unaumwa, kumbe huumwi kabisa, unafanya tu ili mradi. Da, yaani hata siamini macho yangu. Naomba hili jambo lisijirudie siku nyingine. Sipendi kabisa. Nilisha kueleza wazi kuwa nampenda dada yako. Siwezi kumsaliti, sawa? Hili jambo kiukweli limenikwaza sana.
Na nyinyi ni kitu gani kinachoendelea hapa? Mbona mpo wawili tu chumbani? Nawe umevaje hivyo? Haujui upo na shemeji yako? Mwanangu, mbona mimi sielewi elewi? Hivi unajua wewe unalogeka kirahisi sana eh? Unajua hilo lakini. Yaani dada yake umekubali amekuloga na ukalogeka kweli. Aya, na Doto naye kakuloga. Hivi kweli wewe ni wakukaa na Doto kweli? Unafikiri Doto ana akili timamu? Doto anakupenda tena anakupenda eh? Japo mimi najua kabisa hili limekupenda tu kwa sababu ya pesa zako, halina lolote. Halina lolote hili. Yaani Doto ni waluwalu, nikwambie tu mimi zamani nilikuwaga namuelewa, lakini siku hizi kwa kweli hapana kabisa. Yaani bora hata liikulwa. Japo silipendi, lakini bora jamani Kulwa. Kulwa ni mwanamke. Nishaona tu hilo. Unajua unaweza ukawa unamchukia mtu lakini kuna mazuri yake lazima niongee. Mwanangu, kama kweli ninachokiona hapa mnamaanisha, mwanangu umepotea, umepotea baba. Naomba ujitambue, jitambue kabisa. Yaani wewe sio mwanamke. Mimi sitaki kwa kweli mkamwana wa namna hii, sitaki kabisa. Yaani mtu mwenyewe hata haeleweki, mara anakuja na manundu. Yaani hapana kwa kweli. Mimi lazima niongee tu. Japo wage nikiongea naonekana mbaya, lakini nitafanyeje sasa? Na najua nimebakiza siku mbili, siku mbili tu niondoke baba. Si ulinifukuza? Lakini mimi ukweli lazima niongee mwanangu, hapo umepotea. Usije ukajaribu jamani.
Mama, sio hivyo kabisa mama. Unaelewa tofauti mama yangu. Mimi nipo hapa na shemeji yangu Doto ni kwa sababu hali yake ni mbaya sana, anaumwa. Kwa hiyo dada yake kaniruhusu niweze kumwangalia, amepata dharura kidogo pale ofisini kwake. Kwa hiyo kama unavyojua huyu ni kama shemeji yangu, siwezi nikamuona anahangaika nikashindwa kumsaidia. Yumo humu kwenye chumba cha dada yake kwa sababu ya ugonjwa. Kwani ni vibaya mtu akikaa kwenye chumba cha dada yake? Kwa hiyo mama, mimi kiukweli siwezi nikatoka na shemeji yangu. Nipo hapa kwa ajili ya msaada tu. Kwa hiyo mama, naomba utengue kauli yako, maana unaongea sana mama yangu. Mimi nipo hapa na shemeji yangu si kwa ubaya, ni kwa sababu tu hali yake si nzuri kwa sasa. Ndo hivyo mama yangu.
Ni kweli mama, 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 mimi naumwa.
Hali yangu sio nzuri. Nipo hapa na shemeji anajaribu kuniliwaza. Unajua mama, hata Derek anafahamu kuwa mimi nampenda eh? Anajua kabisa. Lakini nashukuru Derek. Nashukuru mwanao Derek. Nashinda hata niongee vipi mama. Basi naomba mama usije ukamwambia dada kitu kinachoendelea hapa. Nakuomba sana mama mkwe, mama mkwe. Usinifikirie vibaya mimi, sipo hivyo unavyonidhania. Nakuhakikishia mimi nitakuja niwe mwinga wako mzuri sana. Sawa mama eh? Lakini mimi naumwa, naumwa mama.
We Doto wewe, unasemaje? Mbona na wewe naona kama umeanza kunichanganya au na wewe ugonjwa unakupeleka pabaya, si ndio? Unasikia mama, hamna kitu chochote kinachoendelea kati yangu mimi na shemeji. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kujali hali yake tu na kumsaidia baadhi ya mambo. Lakini sasa Doto, naona kama vile akili yako sijui imeanza kuchanganyikiwa taratibu au ni ugonjwa unakupeleka pabaya. Mama, huyu anachokizungumza si kweli. Sijafanya kitu chochote ndani ya hichi chumba. Mimi nipo hapa tu kwa ajili ya kumsaidia. Sasa naona mnazidi kunitibua. Wewe unanichanganya na huku mnanichanganya. Kiukweli nashindwa kuelewa.
Mbona mnanichanganya jamani? Na inaonekana kweli, mbona sasa jamani, mwanangu. Yaani kwa kweli hata nashindwa niongee vipi. Mbona yuko hivi sasa? Ye yuko kitandani afu naona jamani mmekaribiana eh? Mwanangu, unaweza ukaniambia tu mimi ni mzazi wako. Usiogope mwanangu, niambie tu. Mbona amesema eti nisije nikamwambia mke wako eti kitu kilichoendelea hapa? Kwani ni kitu gani? Ni kitu gani baba? Niambie, niambie, mimi naweza nikakusaidia baba. Wewe kama unampenda huyu niambie, lakini mimi kwa kweli hapana, sikushauri. Naongea kabisa na yeye mwenyewe akinisikia. Doto, nikwambie tu, mimi sikuamini wewe. Yaani dadako simpendi, lakini bora hata dadako kwa kweli. Yaani dadako ana utu fulani hivi. Wafikiria mimi yale mauzi yote nishamfanyaga vitimbwi, lakini wapi? Kwa kweli mimi kwa kweli yule mwinga nimeanza kumuelewa. Nimeanza kumuelewa kabisa. Yaani mwanangu, nikwambie tu. Doto kwa nani huyu Kulwa? Kulwa afadhali kuliko huyu. Mi kwa kweli huyu hapana, huyu siwezani naye kabisa. Yaani ili hamna ili.
Basi mama, hata nikiongeaje najua huwezi kunielewa. Maana mama yangu wewe nakujua ni mbishi sana, huelewi. Nimesha kueleza mama kwamba hamna kitu chochote kibaya kilichotokea humu na sijafanya chochote na shemeji yangu. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kumjali tu. Sasa hayo mambo yanatoka wapi? Du, yani mnazidi kuniumiza kichwa huku naumizwa kichwa huku na yani hata sijui nifanyeje ili unielewe. Nilisha kueleza tangu awali, nampenda sana mke wangu, siwezi kumsaliti na yeye pia anafahamu. Hata nyie mnajua hilo, lakini mnajaribu kuniwekea figisu figisu ili nionekane mbaya. Nimeshasema sijafanya kitu chochote.
Nilikuwaga nakuamini zamani. Mwanangu, zamani ulikuwa unanipenda sana, nilikuwa nikiongea kitu tu unanisikiliza. Lakini eti wewe leo ni wakunifukuza kweli mimi? Kinachonisikitisha zaidi. Sawa, hata hili limenishangaza. Tena limenishangaza sana tu. Lakini linaloniuma zaidi ni mimi kuniambia nirudi kijijini baba. Sasa narudi yako nini huko? Sasa maisha haya nayaacha jamani, namwachia nani baba? Unaweza ukalifikiria mara mbili mbili kweli, lakini nisikuchoshe. Nitaondoka tu baba, mimi sitaki nikukwaze kabisa. Hata haya yanayoendelea mimi kwa kweli siwezi kushangaa, kwa sababu umeshabadilika. Kama umeweza kumbadilikia mama yako, kwa nini usimbadilikie tu mke wako? Kwa naona ni kawaida tu, wasubiri mke wako aje, utaelewa tu baba, utanielewa tu.
Bora hata nimekuona.
Deriki, nimekubali. Nimekubali kuendelea kuishi mjini. Nitakuwa mfanyakazi Deriki. Nimekubali. Unajua mimi nakuheshimu sana Deriki. Naomba tuendelee kuheshimiana. Sawa Deriki? Kuanzia leo hutaona tena nikifanya upuuzi. Nitakuheshimu kama kakaangu, nitamheshimu wifi yangu na nitampenda sana Kulwa, kwa sababu nafahamu Kulwa nampenda sana. Hata mimi nitampenda sana Kulwa Deriki. Nimekubali kwa moyo wangu mmoja kabisa, wala tusiwe na wasiwasi. Nitafanya kazi. Nitafanya kazi, hauwezi ukaamini Deriki. Kweli kabisa nakuahidi kakaangu. Kuanzia leo nitakuita kaka, sawa?
Aha, cha usiku, nimefurahi sana kusikia taarifa hizi. Nimefurahi kwa kuona umejiongeza. Kama umekuwa tayari kuwa mfanyakazi, ni jambo zuri sana. Maana hata mimi nilikuwa natamani kuona siku moja mke wangu akipumzika na kupata msaidizi wa kufanya kazi katika hii nyumba. Kwa vile umelitambua hilo, naomba tu nikuahidi, nitakusaidia kwa shida zozote utakazokuwa nazo. Umenifurahisha sana leo cha usiku. Hapo nimeamini kweli una akili. Maana mwanzo kabisa ulikuwa umeanza kunitibua, nikaanza kuhisi mbona kama kuna ushetani unaendelea katika hii nyumba. Lakini kwa mawazo yako hayo ya kuwa umekubali kufanya kazi, nitakuwa bega kwa bega na wewe mpaka hatua ya mwisho. Nimefurahi sana.
Sawa kaka Deriki, mimi nimekuelewa. Acha mimi naendelea kufanya usafi ili mke wako anapokuja, eti mke wako tena, wifi akifika tu akute mambo yote yako vizuri kabisa. Yeye mwenyewe atanifurahia. Nitakuwa mfanyakazi mzuri sana, mimi nitakuwa ni house girl original. Sawa kaka eh?
Basi sawa cha usiku, unaweza ukaendelea na kazi.
Kama ninaona jamani, dada akifika tu na hivi nishapata shahidi mama mkwe, na alivyo na mdomo yule, lazima tu atamwambia. Yaani akifika namwambia dada, dada, shemeji, shemeji. Mimi nitajua nitamwambiaje, lakini nataka nilipue bomu moja hivi matata ili dada yeye mwenyewe aweze kujivua kwenye hii ndoa. We subiri, labda sio mimi. Mbona hii nyumba nimeona kabisa imeenda kuwa ya kwangu hii nyumba. Hata siamini mali zote hizi naenda kuzimiliki. Haya si ndio mambo sasa nilikuwa nikiyatafuta.
Yaani mimi niwe mfanyakazi hivi? Deriki anajikuta nani? Nimfanyie kazi mke wake? Kumbe Deriki ni mpumbavu hivi. Nilikuwa namuigizia tu, eti nikaamini. Yaani mimi cha usiku nije nifanye kazi? Mimi nimekuja kuwa mke bana, lazima utanioa utake ustake, labda kama mizizi na zenyewe zimekufa hapo sawa. Nasema hivi Deriki, we mbona ni mchache sana kwangu, lazima utanioa tena utanipigia magoti. Nasema subiri sasa, movie ndio inaanza. Nasema hivi, lazima Deriki uwe wa kwangu, na eti mke wangu nampenda sana, tafikiri unanifurahisha mjinga nini? Umenikela basi tu, unamsifu mke wako mbele yangu. Nilikuwa nimejikaza tu,